Na sasa moja kwa moja tuangazie masuala ya afya, ambapo virusi vya korona ndilo gumzo kila mahali unapokwenda kote duniani. Vilianzia nchini China na sasa vimesambaa hadi katika mataifa mengine duniani kwa mwendo wa kasi. Naungana na Hadija Riami, mtaalamu wetu wa masuala ya afya, akiwa katika chumba chetu cha habari. Hadija, mengi yamezungumzwa kuhusu hivi virusi na sasa vipo hapa Marekani. Je, kasi yake ya kusambaa, wataalamu wana lolote ambalo wanaripoti kuhusiana na kasi hii?
Sasa hivi kasi yake inaonekana inasambaa zaidi kwa haraka zaidi katika mataifa mengine duniani na sio China. Kwa mfano hapa Marekani mpaka hivi leo zaidi ya watu 100 wamethibitishwa kuwa wana virusi vya korona. Vifo ambavyo vimetokea ni 6. Sasa unaona kwamba kasi hii inasambaa na majimbo ambayo yameathirika mpaka sasa hivi ya hapa Marekani ni 15. Kwa hiyo kasi ya virusi hivi inasambaa zaidi. Afrika bado haijakuwa na kasi kubwa, lakini kadri siku zinavyokwenda unasikia kuna nchi nyingine imeongezeka. Kwa mfano Senegal imeongezeka, leo imetajwa Morocco. Kwa hiyo unakuta mataifa mengi zaidi ya Afrika nayo yanaanza kuripoti virusi vya korona ambavyo navyo vinatia wasiwasi kwamba labda kuna haja ya kuangalia tena upya nini cha kufanyika kuweza kuzuia hali hii.
Vietnam imetangaza visa 16 na wote wametibiwa. China ambapo maambukizi yalipoanzia yanaripotiwa kwamba wamepungua kwa kiasi kikubwa. Sasa maambukizi yapo nje ya China. China inasema imetumia mbinu gani kuweza kudhibiti maambukizi?
China inasema kitu kikubwa ilichofanya ni kujaribu kuielimisha jamii umuhimu wa afya ya mwili, ikiwa na maana kwamba ni kuosha mikono, kutojishika uso, kutojishika macho, kutojishika pua, kutojishika mdomo. Lakini licha ya hayo, na pia kuhakikisha kwamba hawaendi kwenye maeneo yenye msongamano mkubwa, na pia wanapoonana na marafiki au washirika au wapenzi wasipeane mikono wala wasikumbatiane. Hayo ndio yamefanyika mpaka sasa hivi. Lakini wakati hayo yanafanyika, China inasema kitu kingine ambacho kimesaidia kusaidia kupunguza maambukizi kuongezeka ni kwamba waliamrisha benki zote za China lazima zisafishe zile noti kabla ya kwenda kwenye mzunguko rasmi kwenye jamii. Kwa hiyo noti zinaenda benki, zinasafishwa, zinahakikisha hazina virusi, hazina kitu chochote kibaya, ndio zinaenda kwenye mzunguko. Na sasa jana wametangaza kwamba watakachofanya sasa hivi ni kutumia robot katika kupeleka madawa kwa wagonjwa wa corona, lakini wakati huo huo pia na kujaribu robot hiyo ione kama itaweza kugawa chakula. Mtu anataka chakula, yuko kwenye eneo ambalo limewekwa karantini, basi kitakachofanyika ni anasema anataka kitu fulani, robot inaamrishwa, inachukua kile chakula inapeleka huko. Kwa hiyo hizi juhudi ambazo zinaendelea kufanyika na wanaendelea kuhakikisha kwamba kwenye viwanja vya ndege, kwenye maeneo ya vituo vya usafiri wa umma kuna maafisa na wataalamu wa afya ambao wanahakikisha kwamba kila mtu anapimwa kabla ya kwenda sehemu anayokwenda.
Umezungumzia masharti mengine yanaonekana magumu kwa binadamu, kutoshika pua, mdomo. Hizi ni sehemu ambazo kwa kawaida baada ya dakika moja mtu anagusa. Afrika hali ikoje?
Afrika hali bado haijakuwa mbaya sana, lakini unaona kwamba kuna nchi zilikuwa 5, sasa hivi leo imeongezeka ya 6. Kwa hiyo kuna wasiwasi kwamba hali hii kama haitadhibitiwa na kama hatua mwafaka hazitachukuliwa na hatua madhubuti, basi huenda labda virusi hivi vikasambaa kwa haraka zaidi. Na wanasema kwa Afrika kusambaa kwa haraka, tatizo ambalo linajitokeza ni kutokana na mifumo ya afya ya Afrika. Mifumo yake ya afya si mizuri sana kama ilivyo katika nchi za magharibi au katika nchi ambazo za Marekani au huko China ambako kumeanzia ugonjwa huu. Kwa hiyo wanachojaribu kuangalia hapa ni kuona je, Afrika watafanya nini kuweza kudhibiti na kuzuia ugonjwa huu usisambae.
Tunafahamu kwamba virusi huwa havina tiba, hata mafua ya aina yoyote yale hayana tiba, ni kujaribu kutafuta mbinu za kuzuia. Je, yanayofanyika katika haya mataifa yote ni yale ambayo yanaweza toa afueni ama ni yale ambayo yatachukua muda? Ni vitu gani wanafanya katika kukabiliana na virusi ambavyo havina tiba?
Kwa mfano katika mataifa ya Afrika Mashariki tulisikia wiki iliyopita nchi za Afrika Mashariki, serikali kupitia wizara za afya zilitangaza mikakati. Na moja ya mikakati waliotangaza ni kama ile ambayo ilitangazwa China, kuto Kukumbatiana, kupeana mikono mkisalimiana na kuosha mikono wakati wote. Lakini mkakati mwingine ni kueleza kwamba hakuna kukutana kwenye makundi makundi, ambayo hii mtakapokutana inaweza pia ikaathiri. Na unapokohoa au kupiga chafya unatakiwa ujifunike hivi ili usiweze kuambukiza mtu mwingine ambaye labda atakuwa yuko jirani.
Hadija, nakushukuru sana, japo ni hali ambayo inatia wasiwasi kila mahali. Naitwa Kenneth Bwire, msikilizaji na mtazamaji, nakushukuru kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Hadi kesho, panapo majaliwa, uwe na usiku mtulivu.